Karibu kwenye makala Jamii Yetu. Leo tunaendelea na mada ya juma jana, jirani yangu ni nani? Sehemu ya kwanza tulizungumza na baadhi ya wale waliosaidiwa na kikundi cha Hope for Her. Sehemu ya pili juma hili tunaangalia zaidi ni jinsi gani Hope for Her imesaidia jamii, lakini kwanza wacha tuzungumze na mwanzilishi wa kikundi hiki Bi Monica. Najua kama hapa kwa mama nani amesema mama nani?
Mama Shiko.
Kwa Mama Shiko mmemsaidia pia kuanzisha hii biashara ndogo ambayo inamsaidia kupata riziki ya kila siku na watoto wake hawaumii njaa pamoja na yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini je, vipi ni hii ndio programu ambayo mnafanya kwa kila mmoja ambaye amejisimamia ni mtu mzima ili aweze kujisimamisha, ama tu ni kumpa ile chakula ya kila siku?
Tuliona wakati unapa mtu chakula na unaondoka, bado haujamsaidia kabisa juu tena kesho atahitaji hiyo chakula, lakini tukaona tukiwaanzishia kitu yenye wataweza kujikimu. Tunawafunza kutega samaki kuliko kumpatia ile samaki. So ukiacha umemsaidia, kama kuna wale wanashona mat, wanashona vizuri. Katika hiyo training before COVID tulikuwa tunatengeneza mat. Kuna wale tulifunza kutengeneza sabuni. Kama huyu mama sasa tukamfunza mambo ya juice. Sasa unaona tulimsaidia, kwa hivyo hashindi akituambia niko na hii shida, niko na hii shida, anaweza kuendelea na maisha yake. Kwa hivyo hata tukitoka kwa story yake tuende kwa mwingine, yeye tumemwacha at a better place na tunaweza kufikia watu wengi. So tumeona hii mambo ya kuanzishia biashara, kuwapea skills inawasaidia sana. At least kunakuwa na sustainability. Ndio wanaweza kuendelea mbele.
Mahali anapoishi hapa ambapo nimeambiwa kwamba analipa shilingi 7,500, anaweza kulipa vipi? Ama ilikuwa namna gani kwamba anaweza kuishi kwenye hii nyumba nzuri tu?
Wakati tulimpata na akanipea story yake, pia sisi tunategemea pia wafadhili. So niliweza kushare story yake na mtu mwingine ambaye anaitwa Jemo, na ametusaidia sana, yani ameshirikiana na sisi kwa mambo mingi. So wakati nilimwambia pia yeye akaguzwa na hiyo story yake. Nilipata bwanake hayuko, mtoto ni yeye alikuwa anaenda kujitafutia vile atasoma kwa maofisi nini nini, ilikuwa ni hali ngumu. So hiyo story ikamguza kabisa, na ndio akaweza kumtafutia vile mtoto ataweza kusoma. So akaweza kumlipia mtoto school fees. Juzi tu ndio akaniambia yule mama anataka tumhamishe kutoka kwa ile nyumba, ilikuwa nyumba mbaya kabisa. Na sasa ndio akaweza kumleta kwa hii nyumba, akasema kama ni rent ataweza kumlipia na mtoto wake anasoma. Na mtoto pia akipita kuna mambo mengine pia wamempangia. Na sasa yeye akiweza kupata hii riziki yake, at least rent inalipwa na yeye anaweza watoto wake wanaendelea vizuri juu anatafuta chakula.
Atafute chakula. Kwa hiyo pia ukisaidiwa usikae tu pale saa chini umekunja miguu eti msaada utakuja, lakini pia ujikakamue.
Unajikakamua. Na hiyo ndio pia changamoto juu watu wengine pia wanataka tu wasaidiwe, lakini yeye hataki kujikakamua. Lakini kama Mama Shiko pia ile kushukuru na anakuwa na hiyo moyo ya kuendelea mbele. Hata wewe siku nyingine utakuwa tu na hiyo moyo pia ya kumsaidia. So pia shukrani ni kitu ya maana, na kuona mwenye unasaidia ako ready pia kusaidika. Inakuwa ni rahisi pia sisi kuendelea hivyo.
Kuna wale ambao unakutana wao ambao yeye ukimsaidia basi hataki kujishughulisha, anataka tu msaada, msaada, msaada. Mmekutana kama hao?
Wengi wako. Kama saizi tuko na program pia ya street yenye tunafanya. So wakati tulikuwa tunafanya program ya street, unapata kuna group mbili. Kuna wale wenye wamereform kabisa wako tayari kubadilika, lakini kuna wale juu wamezoea kupewa, wanataka tu muwape chakula, pesa saa hizo, yani hataki kuendelea mbele. Lakini sasa kama hiyo kikundi sasa ya street, tumeona hawa reformed ni wale wameamua, ameamua kubadilika. Unapata wanapoa, kuna wale wanafanya biashara hapo Pincam, anapoa tu nyanya, anapata commission ya 10 bob. Lakini unaona huo mtu ako na bidii. So watu kama hao ukiwasaidia, unajua ni mtu ataweza kusaidika kuliko wale unawapea tu, kesho tu anataka umpe, yani yeye hajaamua. Na ndio tunasemanga lazima tunaongelesha ndio mwenyewe kwanza aamue anataka kubadilisha, na hakuna kitu yenye haiwezi badilika kama mwenyewe ameamua. Yeah, so inakuwa hivyo. Kuna wale tu wanataka tu wapewe kila wakati, lakini kuna wale kabisa unaona huo mtu ukimpea tu push kidogo anaendelea na maisha yake inabadilika juu ameamua.
Sasa hii maisha imekuwa sawa vile, kwa hivyo vile nilikuwa naendanga hiyo mradi ya Monica, maisha imechange, nimechange. Hata sasa naendanga kazi, nikipata naenda na mtoto ama saa ingine naachia hapa hivi majirani ya watoto. Naenda kazi na naweza kuprovidea mtoto wangu.
Unafanya kazi gani kwa sasa Salome?
Yeyote tu yenye napata ndo nafanya, mimi sichaguangi kazi.
Umesema vizuri kwamba ukapenda mtoto na haukuwa unampenda hapo mwanzo. Kwani ulimpata vipi huyu mtoto na mambo yalikuwa namna gani?
Vile huyu mtoto nilimpata tukikuanga bash. Sa sikuwa intended kumpata sahi. Juu nilikuwa nataka niende nimalizie masomo college. Nilimaliza form 4 2019, alafu nikaingia kazi. Sa huyu mtoto nilimpata tu, sikuwa yani natarajia kupata mtoto sahi. Sa vile nilikuwa na mimba, hadi nilikuwa nataka kumtoa. Nikajaribu kumtoa, sikuweza, hakutoka yani. Nikajaribu kumtoa na madawa zote hakutoka. Nikajaribu hadi kujua hapa kwa nyumba. Saa ingine nafunga kamba hapa juu, saa ingine nameza madawa nione kama nitakufa, lakini sikufi. Lakini sasa vile hapo hivyo rafiki yangu kwa hii plot akaniambia wanaendanga mradi ingine hapo na kina huko Free Area. Sasa ndo hadi mimi nikaanza kwenda, ndo nikapatana na Monica. Sasa nikikuwa na mimba sikuwa nampenda. Hata vile nilimzaa mara ya kwanza kwanza sikuwa nampenda, nilikuwa namchapa. Akikuwa na wiki mbili namchapa. Lakini sasa vile Monica ameendelea kukuja kuja hapa, sasa nampenda kabisa. Hadi simchapangi.
Yaani ulikuwa unamchapa, ulikuwa unaona kama anakusumbua, ulikuwa unamchapa kwamba afya kuache ukue huru, ama mbona ulikuwa unamchapa?
Juu sikuwa nampenda sahi na sikuwa hata namtaka sahi. Sasa lakini vile kina Monica wamenini, yani nilikuwa naona maisha imekuwa ngumu. Hapa hivi tunaishi na baba. Unajua baba ameoa nini bibi wa kambo, na huyo mama hatupendai sisi. Sasa zingine hapa tunakaa njaa, tunalala njaa na unaona ananyonyesha huyu. Saa ingine tunakaa hivyo kama mchana nashinda hivyo kuanzia asubuhi hadi jioni, alafu jioni peke yake ndo nakula. Sasa nilikuwa naona tu mtoto ndo ameleta hizo mashida zote, ndo kwa maana namchapanga.
Vipi je, mzazi alipokea vipi hiyo swala wewe kupata usaidizi na kurudi shule? Babako alipokea namna gani?
Alipigiwa simu wakati nilikuwa naenda kutairi, alipigiwa simu akaambiwa nimepelekwa. Kurudi tukamuuliza kama atanipeleka shule, akasema yeye. Lakini sasa hao wakasema juu walikuwa tayari wameshanunulia uniform kila kitu, wakasema hao wenyewe watanipeleka na watanisomesha tu hivyo. Lakini ameoa mama mwingine. Huyo mama hatupendi. Sasa hata haina haja unaenda kwa baba unaangaliwa na macho mbaya kuliko mbishane na mtu, unakaa tu hapa. Baba alihama hapa akatuacha, akahamia nyumba nyingine. Huyo mama wanapigana kila siku. Sasa hata haezi nisomesha. Baba hata wengine mtu kwa ploti, huyo mama mwenyewe hataki hata baba mwenyewe atuongeleshe. Sasa haezi endelea kunisomesha. Hiyo ndo ilifanya.
Unataka kumaanisha kwamba Sami, changamoto ambazo mnapitia si kwamba baba hana kipato, lakini ni baada ya kuwa mke mwingine ndio imekuwa ukuta kati yenu na baba yenu, wamaanisha hivyo?
Wakati alioa huyo mama alisema wahame hapa, wahamie nyumba ingine. Si hatungekataa, wakahama. Kumbe wakati walihama, huyo mama akona watoto wengine akawaleta hapo. Sasa baba hao ndo anawasomesha, anaendelea kusomesha hao. Baba akona roho ya kutusaidia, lakini sasa hawezi juu huyo mama.
Una lengo kwamba Mungu akinifanikisha nitasaidia dada zako, na uko na ndugu mwingine ama ni wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu tu. Na madada zangu wawili, kuna mkubwa na huyu, alafu mimi ndo mdogo. Sasa hata nikisoma ndawasaidia tu wote mpaka baba mwenyewe. Juu baba ako na roho ya kutusaidia, lakini sasa shida ni huyo mama, hiyo ukuta hiyo.
Hapo ndipo tukaanza kusema kwamba jirani yako ni nani. Unaweza kuwa unaishi maili nyingi sana mbali na yule ambaye umemwonyesha ujirani, lakini kile ambacho utakifanya kitadhihirisha kwamba u jirani yake ama hapana. Pia unaweza ishi karibu na mtu sana, ila jinsi utakavyojiweka mbali ikawa kwamba wewe si jirani yake. Sami na Salome ni miongoni mwa wale wengi ambao wamenufaika na kikundi hiki cha Hope for Her. Na kulingana na Sami na Salome, baada ya baba yao kuoa mke mwingine si vibaya wakati ambapo mama ama mzazi mmoja ameondoka kisha kutafuta mwenzi mwingine, lakini changamoto inakuja wakati ambapo ukuta unaanza hapo, ufa unatokea hapo, wale watoto wanakosa mapenzi, wanatengwa, wanashindwa kufanyiwa haki zao za kimsingi eti kwa sababu baba ama mama ameingia katika ndoa nyingine. Ilikuwa vipi ikakufikia? Ni kwamba mwalimu wa msichana wako ndo aliwaongelesha hichi kikundi ama ilikuwaje?
Mwalimu wa msichana wangu walikuwa marafiki na Monica. Sasa mwalimu akaambia Monica shida yenye ninapitia, hatukuwa tunajuana na Monica.
Waliweza kukuja kunitembelea, wakafika mpaka penye nilikuwa naishi. Sasa hapo ndio walichukua step, wakalipia msichana wangu shule. Monica akaninunulia blender, ndio sasa nikaweza kufanya hii kazi.
Wakati mume wako alienda akakuacha na uko na watoto watatu, ulijaribu kuwasiliana na watu wa kwao?
Niliwasiliana nao. Hawakukuwa na uwezo, walikuwa wanasema twende mashamba, tukae huko, na mimi nawauliza nikienda mashamba watoto watasoma? Wananiambia
Mbona haukuenda kuishi huko?
Sikuenda kuishi huko juu hakuna, yani tungeenda kuishi na mama ya, yani mama ya Baba Shiko.
Ni kweli changamoto tunazo katika maisha, na kila mmoja changamoto anayoipitia ni tofauti. Lakini swali kuu ni kwamba ni jinsi gani unavyoikabili hii changamoto na kutafuta njia ya kuitatua. Mama Shiko hapa kilio chake ni kwamba masaibu yalizidi kumkumba ama yalimkumba wakati mume wake aliondoka tu na akamwacha. Jaribu kufikiria, huyu mtu umempenda, mmeishi pamoja, Mungu amewajalia wana, alafu siku moja tu anaondoka na kuacha na watoto pasina kutaka kujua mtaishi vipi, mtaendelea nani. Narudia swali langu, jirani yangu ni nani? Usiende mbali, tunarejea muda usio mrefu.